Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 10/30, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Naam, hiki ndiyo kilele au tuseme zile sherehe na sikukuu hii ya wakulima. Kama unavyotazama hapa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweza kufika kwenye viwanja vya John Mwakangale kwa ajili ya kuyafunga maadhimisho ya maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka huu 2022. Huu ni msafara ambao unaingia moja kwa moja katika jukwaa kuu. Kazi ni moja tu, kuyafunga maonesho haya ya wakulima kwa mwaka huu 2022. Na ikumbuke kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni kilimo ni biashara. Kule jukwaa kuu ndiko ambako tutapata picha kubwa ya muktadha mkubwa wa maendeleo katika sekta ya kilimo. Dr. Dennis Tipe, yeye ni kaimu mkurugenzi TARI Uyole. Hawa ndio wenyeji wa maonesho haya ya wakulima Nane Nane kwa mwaka huu. Wao reflection ya way forward, yani tathmini hii wanaichukuliaje hasa maagizo kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan?
Katika maonyesho haya ya Nane Nane 2022 sisi ndo wenyeji wa maonyesho haya na tumepokea vituo vya TARI vingine 17. Kwa hiyo kama wenyeji, kwanza ni fursa kubwa sana kwetu kujifunza kwa wenzetu, lakini pili kuongeza ushirikiano baina ya kituo na kituo. Kwa hilo tunalishukuru sana kama wenyeji wa maonyesho haya. Lakini kilichojiri katika maonyesho haya tangia tunaanza tarehe 1 mpaka leo hii, kwanza ni mwamko wa wakulima na wadau wa teknolojia za kilimo kuja kuyatembelea maonyesho haya. Na sisi kama TARI kwa upande wetu kwanza tumefurahi sana kwa sababu tumeona tangia siku ya kwanza mpaka leo tarehe 8 tumeona namba ya watu kuja katika kujifunza imeongezeka sana. Lakini kubwa katika maonyesho haya pia tumetembelewa na viongozi. Tumetembelewa na viongozi kuanzia siku ya ufunguzi, makamu wa rais alikuwepo hapa na leo mheshimiwa rais pia alikuwepo hapa. Kikubwa hapa sisi kama TARI tuna jukumu moja kubwa sana tu katika kupeleka hizi teknolojia kwa wakulima. Mojawapo pia ni katika eneo la uzalishaji wa mbegu. Tumepewa hela na serikali, kwa hiyo tumejipanga kwa msimu wa 22-23. Tumejiandaa vizuri kuhakikisha sasa mbegu hizi ambazo zipo katika vituo vyetu vya utafiti sasa inazalishwa kwa wingi na msimu unaokuja inafika kwa wakulima. Lengo ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunafikia ile agenda 10/30. Na tunaifikiaje agenda 10/30? TARI kama TARI katika vituo mbalimbali imejipanga katika yale mazao katika teknolojia mahiri kila kituo. Kuhakikisha kwamba kwanza mbegu hizi zina kidhi mahitaji ya soko. Maana ya kwamba tunatengeneza mbegu tunazalisha kulingana na mahitaji ya soko. Hiyo inatupelekea sasa mwisho wa siku wakulima wakizalisha tayari wanafanya biashara. Kwa hiyo tunakuza pato la kila moja moja, lakini kwa taifa, kwa maana kwamba uzalishaji na mauzo yanaongezeka. Pili ni katika kuhakikisha pia tunagusa lile eneo la lishe. Maeneo haya katika kwa mathalan nyanda za juu kusini, maeneo ambayo yanazalisha chakula kwa wingi, lakini maeneo haya pia yana changamoto ya udumafu na utapiamlo kwa watoto. TARI kama TARI kwa kupitia bidhaa mbalimbali katika maharage, katika mahindi ambayo vina viinilishe kubwa, pia imejiandaa kusambaza hizo mbegu ili wafikie wakulima na walaji pia, ili tumalize ile tatizo la udumavu kwa watoto. TARI Uyole sasa yenyewe, sisi kama TARI Uyole tuna mandate ya mazao ya program 5. Moja ni viazi mviringo, pili ni maharage, tatu ni pareto, mahindi na uhandisi kilimo. Sisi tumejipanga vizuri katika hizi teknolojia na tumeshawafikishia wadau na wakulima teknolojia katika maeneo mbalimbali.
Bado tupo katika Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, tunaangalia mrejesho wao waliopokea kutokana na maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan wa kuendeleza sekta ya kilimo. Mkurugenzi wa TARI Makutupora Dodoma, Dr. Cornel Masawe, yeye ana ujumbe gani?
Kwa jina ni Cornel Masawe, ni mkurugenzi wa kituo cha utafiti TARI Makutupora kilichopo mkoani Dodoma. Hiki kituo Kina jukumu la kufanya utafiti katika zao la zabibu, na katika maonyesho haya ya Nane Nane hapa Mbeya mwaka huu wa 2022, mimi pamoja na timu yangu tumejaribu kuja kuwajengea uelewa wananchi wa hapa kwamba kuna aina tofauti za zabibu kutokana na mahitaji ya walaji. Kuna zabibu ambazo zinatumika kwa ajili ya kutengeneza mvinyo, kuna nyingine za kukausha zinakuwa kama viungo ambao watu wengi wanatumia kwenye matengenezo ya keki, pilau, na vile vile kuna nyingine zinazotumika kama matunda. Sasa katika ule mnyororo wa thamani wa zao la zabibu, kituo chetu kimejikita katika kuhakikisha tunabuni, tunaainisha na kusambaza mbegu bora. Tunaposema mbegu bora ni zile ambazo zina ukinzani wa magonjwa na wadudu ambao ni visumbufu katika kilimo cha zabibu, lakini zaidi tunaangalia na tija, na vile vile pamoja na upatikanaji wa mbegu na kuzisambaza kwa wakulima wetu, vile vile tunaendesha mafunzo ya aina mbili. Kuna mafunzo kwa ajili ya kuinua tija mashambani, lakini vile vile kuna mafunzo kwa ajili ya kuongezea thamani zao baada ya kuvuna. Kwa hiyo ndio sababu utaona kwamba wakulima wanafika kituoni pale wanajifunza namna ya kusindika zabibu, na ni kuhakikisha kwamba karibu 90% ya wakulima wadogo wadogo ambao wanasindika zabibu na kutengeneza mvinyo hapo mkoani Dodoma, mafunzo waliyapata kwetu. Na kwa kufanya hivyo, ninahakikisha kwamba wakulima wengi watahamasika kuingia katika kilimo cha zabibu, na hii itasaidia sana kutimiza hii ajenda yetu ya 10-20 kwamba ifikapo mwaka 2030 kilimo kiwe kinachangia 10% katika pato la taifa la Tanzania.
Kwa majina ninaitwa Mshagulei Shika. Mimi ni mratibu kitaifa wa uhaulishaji teknolojia za utafiti wa kilimo. Nikisema uhaulishaji, maana yake ni usambazaji wa teknolojia. Kama mratibu, tumeanzisha Agriculture Technology Hub, yaani vituo mahiri na atamizi vya usambazaji wa teknolojia za utafiti wa kilimo. Vituo hivi viko 8. Vituo hivi kwa upande wa TARI vimesimamia katika vituo vyote ambavyo ni viwanja vya maonyesho ya Nane Nane. Kituo cha kwanza kiko kule Nyakabindi na kimeshazinduliwa rasmi. Kile kituo cha Nyakabindi kiko kule Simiyu. Ni kituo kimojawapo ambacho hata wiki hii kilikuwa kinaendesha maonyesho ya Nane Nane. Lakini tuna kituo kingine ambacho ni kituo mahiri na atamizi kwa upande wa Mwanza kinaitwa Nyamhongolo. Nao pia kule wanaendelea na maonesho. Tunacho kiwanja kingine kiko kule Ngongo Lindi. Ngongo Lindi ni kituo cha tatu, lakini tunacho kingine Tabora pale Ipuli kinaitwa Fatuma Mwassa ni cha 4. Lakini pia tunacho kingine kiko Morogoro. Hiki cha Morogoro kinaitwa Mwalimu Julius Nyerere na chenyewe pale maonyesho yanaendelea. Lakini pia tuna kituo kingine ambacho kiko kule Arusha kinaitwa Temi. Kile kituo cha Temi na chenyewe ni kituo atamizi, mahiri na atamizi ambacho nacho kule maonesho yanaendelea kama ambavyo mnaona maonesho yanaendelea hapa. Lakini pia tuna kituo kingine ambacho ni hapa nilipo. Hapa ni John Mwakangale Mbeya. Hiki ni kituo ambacho nacho ni kituo mahiri na atamizi. Nina maana gani kusema hivi? Nina maana kusema hivi kwa sababu maonesho ya Nane Nane yana kipindi cha wiki nzima, siku 8 maonesho yameisha. Lakini tunapokuwa na vituo hivi, maana yake ni kwamba vinakuwa viko wazi masaa 24 kwa mwaka mzima. Hata maonesho yanavyoisha siku ya leo, tunawakaribisha wakulima wetu waende katika hivi vituo nilivyovitaja, watapatiwa utaalamu. Na uzuri wa kwamba TARI ni moja. Unapoenda kwenye kituo kimoja, labda hapa tulipo, kama mmeingia ndani ya mabanda, vituo vyote 17 vya TARI vimewakilishwa katika banda letu. Kwa hiyo utaalamu uliouona kama ni wakorosho kutoka Naliendele, ukija hapa John Mwakangale utapewa mawasiliano na mbegu utapata. Kama uliona mbegu za tumbi, ukija hapa utapewa mawasiliano na mbegu utazipata. Kwa hiyo vituo vyote hivi vina watumishi ambao ni wakudumu katika vituo vyetu.
Na hata kama unamtafuta mtafiti kutoka kituo kingine, ni rahisi kupata mawasiliano, ni rahisi kumpata mbegu, ni rahisi kupata utaalamu au kupata teknolojia ambayo uliiona wakati wa Nane Nane, aidha uliiona kwa kufika kwenye kituo au uliiona kwenye vyombo vya habari.
Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia.